Kwa majina naitwa Omari Kirwanda, wakili kutoka Kigoda cha Sheria TV.
Leo tutazungumzia haki ya mwenza kuweza kudai fidia pale ambapo amemkamata ugoni mwenza wake, kwa maana kumdai fidia huyo ambaye alimkuta na mwenza wake. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa sura namba 29 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019 kifungu cha 72 kinasema mume au mke atakuwa na haki ya kufungua kesi ya kudai fidia dhidi ya mtu yoyote yule ambaye aliweza kumkamata ugoni akiwa na nani? Akiwa na mwenza wake. Kwa maana hii tabia ya kuchepuka. Kwa hiyo wewe ukichepuka na mke wa mtu, kwa mujibu wa kifungu hiki, mume wake akikukuta wewe na ushahidi ukapatikana, wewe ambao ulichepuka na huyo mke wa mtu unaweza ukashtakiwa, kwa maana mume ana haki ya kukushtaki. Na vivyo hivyo kama wewe mwanamke ambao unatembea na mume wa mtu au umetembea na mume wa mtu na ushahidi ukabainika, basi huyo mke atakuwa na haki ya kukushtaki wewe ambaye alikukuta na mume wake kuweza kukudai fidia. Kwa hiyo anaweza akafungua hiyo kesi, mmoja kati ya huyo inategemea nani kakamatwa au nani kaweza kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo huyu mwenza ambaye mwenza wake ametoka nje ya ndoa ana haki ya kufungua kesi dhidi ya yule ambaye aliweza kumtorosha au kufanya naye mapenzi huyo nani, mke wake au mume wake. Kwa hiyo mahakama pale ambapo inajiridhisha kwamba kweli bwana X aliweza kutoka nje ya ndoa yake na kwenda kutembea na bibi labda Y, basi huyu mke anatakiwa apewe fidia kiasi kadhaa, ambayo na mwenye masharti kwa jambo hili tuweze kutoa fidia shilingi ngapi ni mahakama. Baada ya kusikiliza ushahidi, mahakama ndiyo yenye jukumu la kuweza kusema kwa hapa kiasi fulani ndo kinastahili, lakini sheria haijasema kwamba inatakiwa idaiwe fidia ya kiasi fulani. Kwa hiyo la hapa lazima watu wafahamu, lakini kuna sharti moja kati ya masharti ambayo yapo, isije ikabainika. Mimi kwa wale ambao wanafuatilia mambo watagundua kwamba kuna kipindi ambapo watu wanapigwa na maisha, maisha hali inakuwa ngumu, watu wanadiriki wanaume kuwaruhusu wake zao ili waende na kwa mwanaume fulani wakakae sehemu fulani, labda wakafanya huo uchafu wao huku wakiwavizia, baadaye wanawakamata. Kwa hiyo mahakama ikijiridhisha kwamba huo ulikuwa mtego ambao walipanga hawa wakati ya wanandoa mmoja atoke ili huyu mwingine aje kumkamata adai fidia, hapo hamna fidia itakayotolewa. Lakini pia pale ambapo huyu ambaye amekamatwa ugoni akitoa utetezi mahakamani kwamba kipindi mimi namtongoza huyu mwanamke hakuwahi kuniambia kama ameolewa na hakuwa na dalili yoyote ya kuolewa na mimi nilikuwa sifahamu kama ameolewa. Vivyo hivyo kwa mwanaume ambapo akitoka labda kusema kwa mwanaume ambaye mwanamke akishikwa ugoni anaweza akasema pia mimi japo nililala na mwanaume huyu au nitoka, lakini pia hakuwahi kuniambia kama yeye ameoa au hakukuwa na ushahidi wowote ambao unamuonyesha yeye ameoa. Ushahidi huo ukithibitika mahakamani, hakuna fidia ambayo inayotoka. Sisi ombi letu la msingi, watu wakae ndani ya ndoa zao. Hizi sheria ambazo zinatamka haya mambo, ujue kwamba hilo jambo halifai. Kwa maana wewe kama unahitaji uoe mke wako, au wewe mwanamke tafuta mume akuoe, utulie na mke wako au utulie na mume wako. Tabia hizi za kuchepuka sio mzuri na pia haziruhusiwi kwa mujibu wa vitabu vya dini vyote. Nashukuru sana.